Movich, mambo vipi?
Shwari.
Mambo yanaenda.
Afu unajua sasa hivi na nickname mpya.
Nini hiyo?
Ukisema Movich lazima uendelee. Movich Camavinga Aucho. Umemaliza. Ndo wachezaji pekee ambao wanatumia mguu wa kushoto na wenye rasta. Si kama unanielewa.
Na wameweka rasta.
Mimi unajua enzi zangu wakati nacheza mpira, haya mambo ya online media yalikuwepo hakuna. Ila kungekuwa kuna kumbukumbu ningekuonyesha enzi zangu mimi. Mguu wa kushoto mmoja hatari sana. Mimi kwa namba 8, namba 8, namba 10, mguu wa kushoto. Movich enzi hizo.
Tunaona unakata mawimbi sasa.
Bwana, tunarudi Dar es Salaam. Tumetoka Zanzibar na ushindi, tukiwa kileleni, tunarudi tunajipanga kwa ajili ya mechi dhidi ya Azam Football Club pale Jumamosi Chamazi. Kesho kutwa. Pressure haiwezi kuwa kubwa kwa sababu Yanga amecheza michezo takriban 8 bila kufungwa. Yaani timu ambayo winning spirit yake iko kubwa zaidi. Lakini Azam mechi mbili tatu za nyuma ametoka kushinda naye, hali ya kujiamini imeweza kurudi. Kwa hiyo Azam ni timu ambayo mara nyingi inatusumbua tunapocheza nao. Yaani mimi nafikiri ni dabi ambayo ukiacha Simba na Yanga kwa sababu ni wakongwe, timu pekee ambayo inatupa changamoto sana ni Azam. Bahati mbaya kwenye fainali amefungwa goli 4, lakini haimaanishi kwamba ni timu mbovu kwa sababu aliingia tu kwenye mfumo. Kwa hiyo nafikiri muda huu atafanya homework nzuri namna kuwazuia Yanga, lakini kutakuwa kuna bato kubwa sana, kina Kamiko katikati, kina Faisal pale katikati. Kwa hiyo kina Jibril Sillah. Kwa hiyo ni mechi ambayo wapenzi wa miguu, wa mpira wa miguu wataenda kuenjoy ile burudani, kwenda kuona namna gani ambavyo hizi timu mbili zinapokutana kunakuwa kuna msuguano kweli kweli. Yaani umeona ukiangalia mechi 4 zilizopita, yani msuguano ulikuwa ni mkubwa sana. Tulimfunga, lakini kwenye ligi hii tumeweza kukutana kwenye fainali amefungwa. Sasa tunaanza katika ligi sasa. Nani ambaye atachanga karata yake vizuri? Nafikiri ndo mechi ambayo itaenda kumpa taswira nzuri Yanga kwenye mbio za ubingwa. Sijui kama unanielewa, kwa sababu ukiangusha pointi pale ina maana utakuwa unawapa nguvu zaidi wapinzani wako Singida Black Star pamoja na Simba ambao wako kwenye nafasi ya tatu, ambao tumepishana takriban pointi 5 sisi na Simba. Kwa hiyo ukiangusha pointi unampa kidogo uafadhali, lakini kama tutaenda kushinda basi tutajiwekea nafasi nzuri ya kumaliza angalau raundi ya kwanza ukiwa na pointi nyingi sana.
Mechi kama hizi ni kama Faisal anawasubiri kwa hamu sana.
Of course ni moja kati ya mchezaji mzuri sana. Mimi napenda mchezaji ambaye akikutana na timu ambayo ametoka kuichezea anafanya vizuri kuifunga, kwamba kuna yeye ni mchezaji mzuri na mchezaji mkubwa. Tumeona kwa kina Frank Lampard asha kuifunga Chelsea, timu yake ambayo anaipenda. Faisal anaipenda sana Yanga. Yaani yeye mwenyewe alishazungumza. Tunamtegemea kurudi kwa sababu tayari ameshazungumza na engineer, umeona wana chat sasa hivi watu ana like. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana. Hapa katikati kuna kasumba ziliingia tu na tunajua hawa ni wapinzani, hususan mashabiki wa Simba walikuwa wanatuchonganisha. Faisal ni mtoto wetu. Kakosea, mtoto akikosea unaambiwa usiukate mkono, unausafisha. Kwa hiyo tushakosewa na wachezaji wengi wa kigeni. Why Faisal? Iwe ndo unongwa. Kwa hiyo tunamtegemea na ndoto ya Faisal ni kucheza timu moja na Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya basi. Tunaamini ndoto hiyo itaenda kukamilika. Yes, kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri sana, tutaenda kumsupport timu yetu, lakini na Faisal tunatamani katika dabi zinazokuja huko basi awe huku acheze timu. Lakini kuna dabi nyingine Prince Dube pamoja na waajili wake wa zamani, umeona Sure Boy natamani acheze mechi hiyo kwa sababu ni kiwanja ambacho ametokea pale miaka mingi sana akacheza pale. Mudathir Yahya ametoka pale. Kwa hiyo kama Mwalimu Gamondi ataenda na namna yake sawa, lakini sisi mashabiki tunatamani kumuona Shua aanze, Mudathir aanze pamoja na Prince Dube, kwa sababu unajua mchezaji akiondoka aidha kwa mazuri ama kwa mabaya lazima aonyeshe kwamba mimi nilikuwa nina mchango fulani kwenye timu yenu. Kwa hiyo akikutana naye atakuadhibu. Kwa na sisi tunapenda, maana wao wanaposhindana ndio furaha yetu sisi ya kupata ushindi.
Movich, kulingana na ugumu wa mechi za Azam na Yanga kama tunavyofahamu, lakini pia mfululizo wa ratiba za mechi ambazo mmecheza, pengine hamna hofu wachezaji wanaweza kawa wanaenda kucheza wakiwa hawana fatigue?
Nafikiri Mwalimu Gamondi alizungumza. Unajua ratiba imekuwa finyu, takriban siku 20 na michezo 7. Kwa hiyo kitaalam tunasema wale ni binadamu. Unajua wanachoka, hawatumii mafuta, hawatumii umeme, wanatumia damu na jasho. Kwa hiyo umeona hata Yanga yetu tunacheza, kuna kipindi hatuchezi vizuri sana. Unaona timu iko slow sana kutokana na ratiba jinsi ilivyo, yani ratiba imekuwa ni finyu, lakini tunachoshukuru Ni kwamba tuna kikosi kizuri, kikosi kipana, wachezaji ambao wanaweza akacheza hata kama hajakaa mechi 6 7 hajacheza, lakini akicheza anacheza vizuri. Jana umeona Dennis Nkane amecheza katika kiwango kizuri zaidi na timu kubwa kama Singida Black Stars yenye wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa uzuri, lakini ana perform. Maana yake ni kwamba mwalimu Gamondi anaandaa wachezaji wake katika kiwango kimoja, yani kwamba anapokosekana yao basi bwana yupo, lakini option nyingine umemwona kamhamisha Dennis Nkane kutoka kwenye winga, amecheza full back na amecheza vizuri, mbali na umbo lake kuwa fupi, lakini umeona alikuwa na win mipira ya juu, anapiga cross, anashambulia, anaingia katikati. Kwa hiyo sisi tuna utajiri wa wachezaji wengi ambao kiwango chao hata kama sio sawa kivile, lakini angalau kuanzia 70% kwenda juu. Kwa ni furaha na faraja kwetu sisi kuona tunao wachezaji ambao wanatumika vizuri zaidi.
Bwana,
Hapo hapo.
Momi, kwa kumalizia,
Naam. Naam.
watu huwa wanaweka expectation mechi pekee ambayo pengine mkaruhusu bao ni mechi ya Azam kwa sababu wana high quality players pale mbeleni.
Yes.
Unaona wanaenda kuvunja rekodi yenu Azam ya clean sheet.
Kwanza ukiangalia na Yanga na Azam tulivyokutana, mechi nyingi tumefungana. Sitegemei mechi ya mara mwisho ilikuwa lini, lakini umeona kwenye ligi 2-1 2-1. Tukaja katika fainali ilitoka buyu buyu, ile fainali ya Zanzibar tukaenda kufungana kwenye mikwaju ya penalty. Tumekuja katika fainali ya Ngao ya Jamii ilikuwa ni 4-1, walianza wao Faisal. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga ametunza clean sheet yake kwa katika mechi 8, lakini Azam akikutana na Yanga ni kama anapata ushindi, tunafungana. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa hivyo, lakini pengine pia inaweza isiwe hivyo. Ni namna ambavyo Mwalimu Gamondi ataamka na ulinzi wake, defensive yake, Baka, Jobu, Mwamnyeto, Yao, Boka kama atakuwepo, watawazuia vipi safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji ya Azam. Kwa hiyo kwangu mimi na 70% mechi inaweza ikaisha kwa 3-1, Yanga anaweza kashinda au 2-1, au pia inaweza ikaisha kwa 1-0.
Ona kwamba mnaweza mkaruhusu goli,
Yes, inaweza tukaruhusu goli kwa sababu lolote inaweza katokea kwa sababu ya nature ya timu zinavyokutana.
lolote inaweza kutokea.
Tumekutana tumefungana sana. Kwa hiyo ukiona timu namna hiyo ina maana kwamba uwezo mkubwa katika kubeti tunasema GG inaweza ikatokea, lakini pia inaweza isitokee kwa sababu sio kila mechi basi safu ya ulinzi ya Yanga itafanya makosa inapokutana na wewe. Kuna mechi ambayo utatumia nafasi zako, Yanga wakawa wako bora sana, usipate nafasi ya kufunga na Yanga akapata nafasi ya kufunga, mechi ikaisha kwa clean sheet. Na sisi tunatamani angalau tumalize hata hii round ya kwanza bila kufungwa. Hizi rekodi sisi tunazitaka ziandikwe kweli kweli. Umeona eh? Kwa hiyo kama itatokea hivyo itakuwa ni vizuri, lakini hata kama tutatokea tumefungana basi tuondoke na ushindi. Sitegemei kuona sare ya 1-1 au 2-2 alafu tukaangusha pointi. Ni bora tushinde 2-1 tupate ushindi kuliko kufungana alafu kaondoka na sare. Yeah.
Shukrani Movich.
Poa poa.